Okay, basi hapa tuko katika John Kipawa Media TV, mahali ambapo tumekuwa tukikutana kwa kila wakati na tuna wageni leo ambao tuna wasanii ambao Mungu ametupea jioni ya leo, na kabla hatujaanza ni vizuri sana basi tukaomba na ili tukaweza kuanzia, na Mungu wa mbingu atatubariki sana. Ee Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na kushukuru kwa sababu ya kutupa wageni Kristo, Bwana wa majeshi, naomba ukatupa hekima na maarifa. Mungu wetu, wageni wetu ambao wametutembelea, naomba wakawa baraka, naomba wakawa Kristo wakubariki mioyo yetu, kwa sababu Mungu hawa ni watetezi wa kazi yako. We ni Alfa na Omega. Tunapoanza Bwana, anza nasi na ukamaliza nasi, na ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tuseme amina.
Amina.
Amen. Jioni ya leo nashukuru Mungu kwa sababu tuna wasanii ambao wametutembelea. Naona ya kwamba tuna msanii ambaye ametutembelea na atatuambia ya kwamba yeye ni nani, kwa sababu ametutembelea jioni ya leo, na kila wakati huwa tunapata wasanii katika hii nyumba yetu ambapo Mungu ametubariki sana. Ningependa sana nikusalimu popote ambapo uliko msanii wetu, na ili ukatueleza wewe ni nani na unatoka wapi.
Haya, kwa majina naitwa Blessed Annita.
Unaitwa Blessed Annita, ongea na nguvu Blessed Annita.
Naitwa Blessed Annita.
Okay.
Nimeokoka na nimetoka Kiambu County.
Amen. Kiambu County.
Yeah.
Yeah, asanti sana kwa sababu ya Kiambu, mahali ambapo unatoka huko kuna wasanii wengi pia. Blessed Annita, ningependa nikuulize ya kwamba ulianza kuimba lini?
Nilianza kuimba around, sijui ilikuwa 20 what, but I was in grade 4.
Ulikuwa grade 4. Yeah, nini kilikufanya ukapenda kuwa msanii?
At first, it was my mom's talent.
Aha. Aha.
So niliona vile alikuwa anaimba, safari zile alikuwa anaenda, how was enjoyable kuimbia Mungu.
Okay. Okay. Amen.
So I got that interest ya kuimba.
Aha. Aha.
Haya, after that, the second thing ni about our situation, you know how families are.
Aha. Aha. Aha.
Like kuna situation yenye ilifanya nikaweza kuimba like Kaba Kũgĩa Wetereri.
Aha. Yeah, ni station gani hebu tueleze?
Niliona like I have that talent to sing.
Aha. Aha.
My brother anaweza kuchora. Also I can dance and also I can draw.
Okay. Aha.
Then nikaona that dad na mom hawakuwa na uwezo.
Aha. Aha. Aha.
So for some reasons then nikaona better maybe nikitoa hii wimbo I can be famous.
Aha. Aha.
At least niweze like kuwa famous niwasaidie hivyo hivyo.
Eh, aha.
Then at least ni keep up my interest kuhusu shule, nisome na nguvu, nitie bidii so that I will be the most famous girl in some few years to come.
Yeah. Eh. Aha. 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 Yeah, Annita uko na miaka ngapi?
I'm 14.
Uko 14. Na uko grade gani?
Yeah. Niko 8.
Uko grade, okay, asanti sana. Na unasomea shule gani?
Kawaida Junior Secondary.
Okay. Aya, kuna mwalimu wako ambaye unamjua, unaweza ukamsalimia pahali popote uliko. Anaitwa nani huyo mwalimu wako huyu unasikia na unampendanga sana kuwa karibu sana na wewe?
Kuna Mrs. Nyaga na kuna Teacher Bon.
Aha. Okay. Na watu wenye huwa unakaa karibu sana nao sana, wanafunzi wenzako wawili?
Jane, Rebecca na Joy wakiwa na Eliza.
Aha. Jane Rebecca. Okay, Joy na Eliza. Wow, tunapoendelea tutawasalimia basi tunapokuwa tunaendelea.
Yeah.
Ya, aha. Annita, ni msanii mgani sana huu unasikia ukimpenda sana?
Joy Janet.
Joy Janet. Ya, Joy Janet. Kuna wimbo wake mmoja ambaye unaweza ukatuimbia?
Naam.
Tuimbie.
Ndatũire ngũhoyaga na rĩu he kana baba, na ũtana waku ndanyumire baba nĩwaheire, rĩtaga marũa ĩngĩmba gwĩta magĩkeno, na rĩu ũranjĩra atĩ baba ũrenda ndĩkorage, koraheaga Mũrungu nĩkĩ coke ũndunye, nĩkĩ kũnjamithia ũke mũico nĩũkandũrĩria, rĩu nĩmarakirĩte rĩu nĩkĩo ũrenda marie, na tondũ nĩ wacagũra kĩreke njĩke tu, ndigũgũkararia ĩ Ngai ngwĩka ũrĩa ũkwenda, ngũgiginyana biũ nginya.
Hingia wendi waku ũtihagio nĩ kũingĩ no he hinya ngirĩrĩrie ona kwaritũha ĩ wendi wakwa nĩngũkenie.
Wow, hiyo wimbo ni nzuri sana ya Joy Janet. Na yako inaendanga aje?
Jabezu nĩahoire aramĩrio mĩhaka nĩ Ngai wake, na nĩ ũndũ wa gweterera gwake Jesũ akĩmwararamĩria. Nĩ kaba kũgĩaga wetereri tondũ wetereri nĩ ũrĩ irathimo. Nĩ kaba kũgĩaga wetereri tondũ wetereri nĩ ũrĩ irathimo.
Wow. Ah, hiyo wimbo unanibariki sana. Gweterera nĩ kũrĩ irathimo. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno na atũme ũthereme makĩria. Atũme ũgatuĩka star ta acio maikaraga magĩcaina cainaga ũguo.
Amen. Amen.
Wow. Ah, nĩ ũrĩ wathiĩ he hĩndĩ wathiĩte kũrĩ studio ya mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa GP. Hĩndĩ ĩyo wathiĩte gwĩ Shiro wa GP rĩ, wendaga kũmwĩra atĩa? Ta mwĩre thaa ici ũguo.
So ile time yenye nilikuwa naenda kutembelea Shiro wa GP, kuna barua zile nilikuwa nimemwandikia, so I will give you some points.
Aha. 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 Okay.
First, it was like nilimu explainia about how my situation has caused my mom hana uwezo, but I have that talent to sing.
Aha. Aha. Aha.
Also, my brother is an artist.
Aha.
Pia mom haezi afford those nini au like as in kupeleka hizo pictures nini na nini hivyo.
Eh. Aha.
At the same time mom hakuwa na uwezo, school fees hatukuwa tumelipiwa.
Aha. Aha.
Like there was some challenges.
Yeah.
So like ile time nilikuwa namtumia hiyo barua, I explained to her about vile ningetaka kumfanyia, I mean anifanyie.
Aha. Aha. Eh. Yeah.
So nilikuwa nataka ni support like as in vile alisupport Joy Janet, Stanley, Shiko au wote.
Mhm. Okay. Aha. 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 Okay.
Najua haezi shindwa kunisupport and my brother.
Okay. Aha.
That's why nilikuwa naenda kumwangalia.
Aha.
So unfortunately nilienda na nikamkosa, but for my own creation nilikuwa nimeandika hizo barua, so nilimwachia.
Aha.
I hope huyo secretary wake alimpea hizo barua.
Aha.
Yeah.
Wow. Na bro wako huyo mwenye huwa anachora ako na miaka kama ngapi?
Ako nearest 10.
Ako na 10. Wow. Mungu najua atawakumbuka na atawafungulia njia. Okay, nataka kuongea na Joy Janet pamoja na Shiro wa GP popote ambapo mliko. Najua ya kwamba nyinyi ni watumishi, nyinyi ni watu ambao mnafanya kazi nzuri sana. Mnaona huyu mtoto wetu ambaye anakuwa na ana kipawa kweli, na pia kuna mdogo wake pia ana kipawa, na kwa sababu vipawa vyote huwa vinatoka kwa Mungu, ningewaomba tu kwa heshima kubwa sana. Ninajua kwamba mmetoka mbali sana. Mnajua safari ya usanii inakuanga kweli na kazi ngumu. Safari ya usanii unapitia mambo mengi. Safari ya usanii ina vita vingi. Nawaomba kwa heshima kubwa muweze kusimama na Annita. Annita anahitaji msaada wenu, anahitaji msaada wetu tukiwa kama wasanii. Ninajua vizuri sana mahali ambapo popote mlipo, nyinyi ni watu ambaye mna huruma, nyinyi ni watu ambaye mnaelewa. Kwa hivyo ninawaomba sana kwa heshima kubwa sana tushikilie Annita na ili basi aweze basi kupenya katika usanii na katika kipawa ambacho ako nacho. Annita, naweza penda nikuulize, wakati ambapo huu unasoma ama wakati umekuwa ukisoma, wewe maono yako ulikuwa unahitaji kuwa nini siku moja?
I want to be a pharmacist.
Okay, ulikuwa unataka ya, aha. Nini sana unapendanga sana katika maisha yako unaweza penda kuifanyia mambo ya kilimo?
Pharmacy, pharmacy
Pharmacy.
Aha. Oh, pharmacy, okay, aha.
So pharmacy is all about studying plants, kutengeneza dawa, so that one day I will Like nitafungua duka kubwa yenye nitasaidia watu hawajiwezi.
Aha. Aha. Okay.
Yeah, na waimbaji wenzangu.
Oh, okay, ukifanyanga tu pia usanii.
Yeah.
Wow, hiyo ni nzuri sana. Najua kwamba Mungu wa mbingu atakufungulia njia na ninawaomba sana watu wote ambao wananisikia.
Amen.
Kuna watangazaji wetu, kuna wa serikali yetu, watu ambao wamebarikiwa. Nawaomba zote tukaweza kushikilia mtoto wetu Annita. Nawaomba zote tukaweza kusimama na Annita, na ili basi wakati ambapo utasimama na mtoto kaa huyu, Mungu najua kwamba atakufungulia baraka na atafanya wale adui ambao wamekuwa wakiharibu baraka zako ama mali zako, Mungu atawaondoa kwa sababu ya kusimama na Annita. Kwa hivyo ningewaomba sana tuwe na umoja huu taifa letu la Kenya, na tusimame basi na watu wetu, tusitende wema wakati ambapo mtu amekufa, tutende wema wakati bado mtu ako hai, na najua ya kwamba Mungu wa mbingu atatutenda mambo mazuri na atasimama nasi. Annita, Annita, wakati ambapo wewe umekuwa basi ukitembea katika njia ya usanii na mkitembea na mama, unamwambianga aje wakati ambapo mnatembea kwa hii safari ya usanii?
Yeah. So I mostly advise her like hata kama for example leo tutapeana nyimbo zetu zikosa kupigwa, maybe hata kama zitapigwa zitapigwa just for one day, then the following day hawatapiga.
Aha, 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 aha,
So I always try kumpea hiyo morale that there is a time kesho itafika.
aha, eh, aha,
So at that time nikifikiria hiyo mambo ya vile naeza advise mom, kuna wimbo yenye napenda sana kumwimbia na nitaimba tu kidogo.
aha, aha. Imba kidogo.
Rũciũ rwakwa nĩ rũrathime, rũciũ rwakwa nĩ rũrathime, rũciũ rwakwa nĩ rũrathime, ndetĩkia ũguo nĩ rũrathime.
Rathime, rathime,
Ndakoma ũtukũ na ndokĩra, kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai.
kira kĩama kĩa Ngai,
Ndakoma ũtukũ na ndokĩra, kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai.
na kĩra nĩ kĩama kĩa Ngai.
So hiyo wimbo ile time like every time nikimwimbia, like ninaona at least amechange, stress zinaisha.
Aha, aha, yeah, aha, aha, yeah,
At least hata nikienda shule, maybe like next week tuko na exam, at least nitafeel poa juu najua mum hana stress, at least anaona like ako na mtoto mwenye amezoea kumadvise hivo.
aha, yeah, yeah, aha, aha, aha,
So at kila time nikimwimbia wimbo, like ninamkumbushanga my tomorrow is better than today.
aha, aha, aha,
So our surroundings vile saizi zinakaa, they don't matter.
aha, yeah,
The thing that matters a lot is that Mungu ako juu na anaona.
aha, yeah,
Like for me, always na huwa namwambia
aha,
for today uko na stress za school fees hivo nini hivo.
mhm, yeah, yeah, yeah,
So there is tomorrow, ile time yenye like kaa ni kwenda pahali, maybe you want to be famous, like you don't need to go anywhere, you, like uko na kila kitu yenye unahitaji that hapo hapo surrounding.
eh, aha, yeah, yeah, eh, aha,
So nimeishi kumwambia mom, even if today our situation inakaa hivi, kesho ujue kuna time yenye utapata like kuna time yenye wealth itakuwa in excess mpaka unashindwa like saa nitakaa nayo, ni kupeana nitapeana hivyo.
aha, eh, aha, yeah, mhm.
I advise her a lot.
Amen. Wow.
Yeah.
Yeah, Annita, naweza penda nikuulize wakati ambapo uliendanga studio, hiyo siku ulikuwa umetoa wapi pesa ya kulipa studio?
Nilikuwa mama kuna pesa zile alikuwa amesave.
Okay.
After that kuna time yenye nilikuwa nimejaribu kuomba my family members and my outsider friends.
Mhm. Eh. Aha. Aha.
Na kuna mchango yenye mum ilimcost anifanyie huko kwa church.
Aha. Aha.
That time hiyo church naweza ikumbuka ilikuwa inaitwa Nazareth Presbytery.
Aha. Aha.
So nilikuwa nimeenda huko nikachangiwa and nika afford hizo pesa za kutoa hiyo wimbo moja.
Yeah. Aha. Yeah.
So pia God alini bless huyo man studio wangu That time nikienda juu mama alikuwa ameachieve hiyo pesa tu ya kurecord, akasema instead ya nirudi without kutoa video atanilipia for free.
Aha. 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 Mhm. Yeah. Wow.
Yeah.
Yeah, na huyo producer ambaye wakati huo alikuchezea huo wimbo wako anaitwa nani?
Anaitwa J Patrick.
Anaitwa J Patrick.
Yeah.
Yeah, na yeye pia ndiye alikuchukulia video yako.
Naam.
Yeah, okay. J Patrick, nataka nikushukuru sana mahali pali popote ambapo uliko, na usichoke kutenda wema, ndukanoge nĩ gwĩka wega, na Ngai wa muoyo nĩ gũkũrathima. Wĩra ũrĩa warutĩire Anita, nĩ njũĩ Ngai nowe ũgakũrĩha. Ithuĩ tũtingĩhota gũkũrĩha, no Ngai wa muoyo nĩwe ũngĩhota gũkũrĩha wĩra ũrĩa warutire, na ndũkanoge kũrũgama na mwana ũyũ, rũgama tu nake nginya Ngai eke wendi wake. Na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩwe ũrathimaga andũ, ndũĩ mũthenya wa mĩthenya Ngai angĩkinyia Anita kũ. Koguo nĩ wega mũno na wĩra ũrĩa warutire, niĩ ndagũcokeria ngatho mũno na ndauga Ngai wa muoyo arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega. Basi nashukuru Mungu sana kwa sababu yako Anita.
Yeah.
Na najua kwamba Mungu wa mbingu atakufungulia njia, na kwa sababu umesema ya kwamba mam akuangi na job, saa zingine kuna changamoto kwa wakati wa kulipa shule, kuna changamoto kimaisha. Ningependa tu unaendanga kama kwa mfano umeitwa event fulani hivyo, unaendanga huko?
Yeah.
Unaendanga sana sana kama wapi?
Kwa mostly keshas, crusades and others.
Kesha. Aha.
Maybe ka for example unasikia nimeitwa church fulani, maybe kuna Pastors Day hivyo.
Aha. Eh,
Saa like kuna time yenye huwa wanaalika waimbaji na tunaenda tunaimba na mum na pia na uncle.
ehe. Wow.
Yeah.
Lakini hujaienda Mugithi?
Ai, sijaienda.
Na unaweza penda kwenda Mugithi?
Eh.
Aya, wow, unaweza penda kwenda Mugithi?
Eh.
Oh, okay, sawa sawa. Asante sana. Na umeienda kwa mfano kama kwa mahali kama Kameme, umeienda huko?
Sijai faulu kuenda, but I believe God atafanya tu vitu zake na nitaenda one day.
Okay. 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 Nashukuru sana Mungu kwa sababu ya hilo jambo, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya huo ujasiri ambao uko nao wa kuongea na watu wetu wa Kenya. Mungu wa mbingu atakubariki sana. Najua hata kule diaspora pia watapokea hii sauti yako.
Amen.
Najua huko kwote pia utaenda mpaka ukaimbe huko, kwa sababu Mungu wa mbingu huwa anatenda mambo mazuri.
Amen.
Si ni kweli, Anita?
Amen.
Tunapokuwa basi tunaendelea basi kumalizia malizia, ningependa basi utapeana namba ya mam, na ili basi kama kuna msaada yote unaweza kuwa unapata, mtu anaweza taka kukuitia kesha, mtu anaweza penda akusupport ili utoe wimbo mwingine tena, peana hiyo namba na ili basi uweze kutuambia wimbo wako kama uko YouTube mahali kwenye tunaweza tukakupata. Yeah.
So, mwenye ananitazama achukue kalamu na kitabu.
Wow, mi nimeshachukua yangu.
So, 0705
Aha. 0705
77
77 65 85.
65 85.
Irudie tena.
0705
0705
77 65 85 ama 0742
77 65 85 ama 0742
620 421.
620 421. Unaweza ukairudia tena? Aha.
0742
0742 620 421.
620 421. Yeah.
Wow, unakuanga YouTube?
Eh, ninakuanga.
Unajiita nani YouTube?
Najiita Blessed Annita na Anita ni ya double N.
Blessed Anita. Okay.
Yeah.
Wow, hapo tumeshika ni ya double N. Wow. Sasa tukimalizia malizia, ningependa basi uweze kumsalimia mam popote alipo. Dadi yako wapi?
Daddy pia ako huko Kiambu County na pia the same case with my friends, my teachers, mom.
Utamsalimia? Yeah.
Yeah.
Wasalimie wote, wasalimie wote.
So, I will say hi to my mom. Thanks for your good Like kwa kunilea vizuri, because if it was not you who made me to be here, I don't know ningekuwa wapi. Also I will thank God for whatever aki amesaidia mom achieve ndio nifike hapa. Kuwa na moyo, kuwa like niko na that talent ya kuimba, mom anisaidie. That was not normal thing, so I thank God a lot. Also, I will nitasalimia my two brothers, nawapenda sana. Na pia nitasalimia daddy, teachers na my friends Jane, Elizabeth na Joelyn, pali popote mko, Teacher Bon na Mrs. Nyaga, I love you so much, you're my favorite teachers. So nimewasalimia sana, pia sitasahau Shosh, Guka, akina anko wote wasalimike na Wakenya wote wenzangu, pia waimbaji nitawaachia kitu moja. So kuna kitu yenye inaitwa courage. Courage is the most important thing when you are singing. So unaweza kuwa like uko na sauti mzuri, umesomea vocal nini na nini hivyo, but you have no that courage ya kwenda maybe crusade, keshas, like kuwa unapenda kustay pahali pamoja sana. So I will advise anybody mwenye anatumia mambo na mitandao apate that courage, like hata kama hapo umeenda ukanyimwa, si ati kumaanisha ukienda pale utashindwa. So like first attempt in learning, jaribu like kujaribu kwenda anywhere that you can afford. Like unaweza kuwa ukienda keshas, unaenda church maybe, like kuna mwimbaji mwenye unajua unamwalika kwenyu, unamsaidia like kuomba wimbo, so that at least Kenya tuwe the best ever country or continent yenye iko na the most popular gospel singers. So nimeona mostly at this time and age yetu wengi sana wameingilia mambo na hip hop hivyo, like reggae, and for me sisemi ni vibaya hizo nyimbo, but I don't like them mostly. So wengi wameingililia hizo nyimbo maybe za picha mbaya, wakasahau that there is a time everybody will die and God atakam kujudge wale waliomkosea. So nita advise wewe mwenye umepewa talent ya kuimba, usitumie vibaya. Opportunity just comes at once. And if you miss it, like you will never get it again. In this life, like opportunities are like cars or buses zile umezoea kupanda. Utaenda kwa hii kufikisha pahali fulani ikuachilie. So ukisema ati hapo pahali umeachiliwa hautatembea tena, like hapo like your opportunity ama your star shine imezimia tu hapo. So mi vile naweza advise hata like ukienda kesha pahali fulani na wakunyime wimbo, we don't give up. There is a second chance that God anapeanga kila mtu. So ukinyimwa huku wimbo, enda hapa pahali pengine. Yeah.
Wow, 0798567327, 0798567327, John Kipawa Media TV. Tunaendelea tukiwa na Annita, na nashukuru Mungu kwa sababu Annita ana ujasiri, ako 14 years na ni msanii ambaye Mungu amembariki sana. Imagine aki ametuongelesha tukiwa kama wasanii. Mimi hata nimeshangaa, sijui hata niseme nini. Na kwa sababu ametueleza ya kwamba yale ambayo amekuwa akiyapitia, mi nataka nikuombe Mkenya mwenzangu, harĩa hothe ũrĩ, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, niĩ ndĩrenda tu gũkũhoya na gĩtĩo, namba ĩyo twanengerwo nĩ Annita, tafadhali ũngĩkorwo wĩna njĩra yothe ũngĩhota kũmũsupport, ũngĩkorwo wĩna njĩra yothe ũngĩhota gũsupport mamu wa Annita, ũngĩkorwo wĩna wĩra ũngĩhota kũmokokĩria handũ narĩ, niĩ no ngũhoe na gĩtĩo tu, Manyitĩrĩre na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima. Wakorwo wĩna wĩra manyitĩrĩre, wakorwo wĩna mbia manyitĩrĩre, tondũ huduma nayo nĩ ĩrĩ ngarama, na ũndũ wothe nĩ ũrĩ ngarama.
Amen.
Na Mwathani witũ nĩ ambirwo mũtĩ igũrũ nĩ tondũ wa mehia maitũ, nĩyo nĩ ngarama yahũthĩkire. Koguo na thaa ici rĩ, reke tũrũgame na Anita na kũmagerera Ngai wa muoyo nĩ njũĩ nĩ egũkũrathima. Gwĩka gwaku wega nĩ egũtũma onawe gwaku gũtikahwa kĩrathimo. Ndũkararĩra nĩ ũndũ wa kũrũgama na Anita, ndũgathiĩ kũgũrũ gũtheri nĩ ũndũ wa kũrũgama na Anita, ndũkaga wĩra nĩ ũndũ wa kũrũgama na Anita.
Amen.
Koguo niĩ no ngũhoe tu na gĩtĩo, tafadhali namba ĩyo atũnengera reke ĩtuĩke kĩrathimo. We mũthikĩrĩria mũtangathi ũgũthikĩrĩria ũndũ ũyũ, we wĩ thirikari-inĩ ũrathikĩrĩria, we wĩ ũndũ-inĩ ũrĩa wothe wĩkaga, niĩ nĩ ndakũhoya wĩ gũkũ Kenya na wĩ diaspora, tafadhali rũgama na Anita, na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku. Niĩ no ngũhoe tu Anita ũtũcokere namba ĩyo ya mamu.
So, nitazirudia zikiwa zote mbili.
Yeah.
0705
0705
77 65 85.
77 65 85.
Ndĩmĩcokere o rĩngĩ 0705 77 65 85.
0705 77 65 85.
The other number is 0742
0742 620 421.
620 421. I pardon you again, 0742 620 421.
0742 620 421.
Yeah.
Tukiweza sahii mtu akiweza tuma kwa mfano aseme leo nataka kununulia Anita kasoda, inaweza leta jina gani?
Italeta Tabitha Nyambura Mungai.
Tabitha Nyambura Mungai.
Yeah.
Na hiyo ndio pia ukitaka kuitia, ukiwa na jambo lolote, kama ni kesha, kama uko na upenea, kama uko na dhabihu yoyote tu ambayo uko naye kwako, unaweza taka Anita. Hata Anita pia anasema anajua kudance sana. Ukiweza muhitaji basi utumie tu hiyo namba, utakuwa umeshapata Anita. Anita, ningetaka utuombee basi tunapokuwa tunamalizia, na Mungu wa mbingu basi atakubariki sana. Tuombee.
Amen. Our dear Heavenly Father, we come before you, begging for your forgiveness and acceptance.
Yes. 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 Yes.
Lord, may you guide us along this journey of life.
Yeah. Amen.
Where there is dark, let us see light.
Yes.
Where there is no hope, let us see faith.
Amen.
Where there is desperate, let us see your powers.
Oh yes. Yes.
Where there is no godness, let us see your godness.
Yes. Yes.
Where there is injuries and other bad things and harms, Lord, may we see your heart.
Yes. Yes. Amen.
Lord, even I am praying, may you guide along everybody in the whole world.
Yes. Amen.
Protect those who are in this planet Earth.
Yes.
May you forgive us and wash our sins away.
Yes. Yes.
Even if we are sinners, may you purify us and let us be redeemed by your grace.
Yes. Yes.
Lord, as other learners like me, whose their parents have no that money to do anything, Lord, may you guide them so that they can be supported.
Yes. Amen.
Also, I will not forget singers like me. May you give them opportunity to be somewhere like me.
Yes. Yes.
May you make all of us famous.
Yes.
And I believe that you will do all those. Also, I will not forget those who are sick.
Yes.
May you guide them. May you guide them with the angel of healing.
Amen. Yes.
Anybody who has a discomfort or sickness or even who is nearby a harm, may you protect him or her whenever he is or she is.
Yes. Yes. Yes.
I will not also forget those who don't have something to eat.
Yes.
May you provide for them.
Yes.
May you guide them for today, tomorrow, and forever.
Yes. Amen.
And I hope so that God will guide us. In Jesus' mighty name, I pray and I believe. Amen.
Amen, amen,